Baadhi ya wananchi katika wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma wamefurahia meli MV Mbeya 2 kuanza safari zake kutoka Mbeya hadi Mbamba Bay wilayani humo kupitia Ziwa Nyasa. Mwanahabari wetu Emmanuel Msigwa kutoka Mbamba Bay mkoani Ruvuma ana taarifa zaidi.
Ujio wa meli hii ya MV Mbeya 2 na kuanza safari zake kupitia Ziwa Nyasa pamoja na kuondoa kero kubwa ya usafiri kwa wananchi kutoka Mbamba Bay Nyasa kwenda Mbeya, lakini pia wananchi wanasema ni mkombozi mkubwa pia kwa wananchi wanaoishi vijiji vya pembezoni mwa Ziwa Nyasa ambao walikuwa wakikosa huduma mbalimbali za kijamii.
Of course tulikuwa tunapata shida sana miaka ya nyuma, hasa kwenye usafirishaji wa mizigo, lakini hata sisi wenyewe abiria, maana sisi wakazi wa Mbamba Bay tulikuwa tunatoka Mbamba Bay tunaenda Mbinga kupanda gari ya kutoka Mbinga kwenda Mbeya. Vile vile kuna vijiji ambavyo vipo katikati hapo vilikuwa vinakosa mahitaji ya muhimu, kama vile kuna baadhi ya sehemu zingine hata upatikanaji wa vyakula ilikuwa ni shida, lakini kupatikana kwa meli imeweza kurahisisha.
Tulikuwa tukitoa nauli nyingi sana kuzunguka kutoka wilaya ya Nyasa kwenda Mbeya kwa hela nyingi sana.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya Nyasa Bi Isabella Chilumba anasema meli hiyo ni fursa kubwa kwa wananchi wa Nyasa na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla, hasa katika kupunguza mfumuko wa bei za bidhaa mbalimbali ikiwemo vifaa vya ujenzi.
Na hii ni fursa kwa mkoa wa Ruvuma. Hapa katikati tulihangaika sana na bei kubwa, mfumuko wa bei wa simenti. Lakini kwa kutumia meli, simenti lazima itakuja kwa bei nzuri hapa. Na kwa vile barabara ya kiwango cha lami ndio hiyo iko ya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo connection yake unaweza kuiona.
Meli yetu ina uwezo wa kubeba abiria 100 mpaka 150 na ikiwemo na tani za mizigo 200, na tutakuwa tunafanya safari kwa wiki mara moja. Tuitumie chombo yetu hii vizuri. Serikali ya awamu ya tano kama hivyo imefanya kazi yake vizuri, na kwa sasa ni usafiri wa uhakika.
Nikiripoti kutoka ndani ya meli hii ya MV Mbeya 2 ambayo itakuwa inafanya safari zake kutoka Mbeya kuja Mbamba Bay Nyasa mkoani Ruvuma, ni mimi Emmanuel Msigwa, ITV.